Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana ama kilitengeneza attention kubwa sana ni baadhi ya watu ambao waliingia mtaani wakidemand Diamond Platnumz kurejea. Kwanza ilianza rumors kwamba Diamond Platnumz amepotea kimuziki, watu wamuoni na si yule ambaye alikuwa na uwezo wa kupambana kushindana na watu tofauti tofauti ukilinganisha na sasa. Ni kitu ambacho kiuhalisia watu walizungumza kwamba hawezi na amepotea kwa kipindi kirefu. Sasa kuna video clip ambayo ilisambaa mtandaoni ikionyesha baadhi ya mashabiki walikuwa wameandamana mpaka kwenda Wasafi wakiwa na mabango wakishinikiza kwamba Diamond Platnumz arejee, wanamhitaji Diamond Platnumz ambaye walimzoea wakimuona kwenye majukwaa tofauti tofauti. Of course Diamond enzi za nyuma wengi tunafahamu alikuwa ni moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania kwa nguvu na jitihada kubwa kabisa. Hilo haliwezi kupingika. Lakini recently amekuwa busy na mambo mengine kiasi kwamba kwenye muziki ameachia kabisa, yani amewaachia watoto wake, wadogo zake, wale ambao wako chini ya lebo ya WCB. Sasa Mwijaku yeye ameamua kuachana wale jamaa waliokuwa wameandamana. Lakini imekuwaje mpaka kafikia hapo? Hebu nikusikilizishe kwanza kelele na shangwe za baadhi ya mashabiki ambao waliandamana mpaka kwenda Wasafi wakihitaji Diamond Platnumz kurejea. Walikuwa na demand kitu gani? Hebu sikia hapa, then nitakuja na ujumbe ambao Mwijaku ameamua kumchana Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zake kwamba wakubaliane na hali kwamba saizi Diamond Platnumz ameshapotea kabisa kwenye muziki, hana nguvu wala namna yoyote ya kurejea. Hivyo basi waache kuhangaisha akili na waache upumbavu. Kwa nini amesema hayo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki na kuambia Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hawa hapa wasikie, then nitarudi na Mwijaku na yeye maoni yake anasemaje.
Wa kimataifa tumuoni. Kimataifa tumuoni.
Yeye mnataka muona Diamond wa aina ipi?
Diamond wa kimataifa ambaye alikuwa na cooperate na watu wa nje kama Nigeria, walikuwa wanamuogopa. Sasa hivi Diamond ukimwangalia hayupo tena kimataifa.
Ameboa sana. Hatujamzoea.
Zuena yatapita ni ngoma ambazo haziwezi kufika kimataifa.
Hatujamzoea hivi.
Hatujamzoea.
Kiufupi hatujamzoea hivi Chibu. Chibu ni wa kimataifa. Tunamtaka Diamond wa zamani. Hatutaki Diamond sasa hivi.
Ndio.
Ametulaza njaa sana. Mashabiki wetu tuna njaa ya muziki wake. Tuna njaa na albamu.
Sana sana sana.
Tuna njaa na albamu.
Tunataka muziki wa kimataifa, tunataka muziki wa kimataifa. Kwa kipi kifanyike?
Diamond apunguze uongo wa kutudanganya Insta story kila siku, ataachia ngoma achii. Tunakumbuka juzi alikuwa anafanya show Canada, akasema ataachia ngoma usiku, hajatoa mpaka leo. Tumeona collab nyingi za kimataifa, wakina Liz Alpha, wakina Saleh, ziko wapi hizo collab?
Imegoma.
Mbona tusioni? Tunasubiria album, mbona haifiki?
Ndio.
Anaachia lini ngoma?
Tunahitaji
Kimataifa. Tunataka kimataifa.
Simba, Chibu, Dangote, Simba, Chibu, Simba, Dangote, Simba, Simba.
Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka Diamond wa kimataifa.
Yes, hao ni baadhi ya mashabiki ambao waliandamana na mabango kabisa. Kwa mfano, kuna bango moja linasema tumechoka kusubiri, tunamhitaji Diamond wa kimataifa. Kuna mwingine anasema watoto wadogo wanakupanda kichwani, hebu tuletee album. Kuna huu mwingine bango linasema album mpya 2023. Sasa hii ni moja kati ya video ambayo ilienda viral sana. Wengine walisema ni kiki, wameandaliwa hawa watu, hakuna jambo kama hilo, kwa sababu moja kwa moja walienda wakiamini ama wengine wakiaminishwa kwamba hawa walishapangwa ili wakafanya jambo. Sasa bwana, kama kawaida, moja kati ya watu ambao moja kati ya kitu ambacho wengi wali kizungumzia ni baada sasa ya hapo kauli ya Mwijaku. Tunamfahamu kweli ni moja kati ya watu ambao yeye huwa anazungumza linalomhusu, hajawahi kukaa kimya pindi anapoona jambo lolote. Yeye alisema hivi: onyo kwa vijana wa hovyo kama hawa, na waonya tena mwanzo na mwisho, Wasikilize hawa wapumbavu na mabango yao, Mnalazimisha mtu ambaye uwezo wake umeshakwisha kabisa kisanaa ili iweje? Ifike hatua hawa vijana wa hovyo kama hawa wapelekwe jeshini huko wakasaidie kazi za mapishi na uvuvi. Mwambino ameshafeli kimuziki na amekiri mwenyewe kuwa Konde na King wana uwezo mkubwa zaidi yake. Sasa mnataka afanyeje? Mwambino ameamua kuwa nyuma ya Sheikh Mansur. Ni jambo zuri alilochagua la kuigiza. Mnataka aendelee kuimba. Sasa ataimba nini? Acheni kulazimisha vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wa mtu. Mtasababisha apate msongo wa mawazo, mwisho wake aje kujinyonga bure bila sababu. Mwacheni mwananchi aishi maisha yake ya Sheikh Mansur na aendelee kuigiza vizuri tu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku. Kumekuwa na comments nyingi sana kama kawaida, anasema kaka Mwijaku kongole, kwanza uko poa sana ndugu yangu. Hao vijana unaowaona hapo ni mazao ya kazi yako, wamekuwa inspired na wamevutiwa na uchawa wako, ndo maana na wao wameona ni vyema kuwa chawa. Kaka Mwijaku, washike mkono, waelekeze misingi ya kuwa chawa wazuri, usiwakashifu, wanakuangalia wewe kama mentor. Mwingine anasema kidonda ulichopata bado kinawasha, sisi tuko bize na DP Words, wewe unatuletea Ufilipino hapa. Mwingine anasema hao wamelipwa wafanye hivyo. Mwingine anasema kolabo zake na Wizkid mpaka leo hakuna hata moja imetoka. Kusema ukweli tumechoka. Huyu naye ni moja kati ya mashabiki zake. Mbona anasema mbona hawa wametumwa kabisa, hata kwa kuangalia sura zao tu inaonyesha kabisa hawa wametumwa. Anasema kijana ameaga kijijini kwao, anaenda Dar es Salaam kutafuta maisha, alafu namkuta hapo na bango lake, vijana wa hawa wa aina hii hawana mchango wowote kwa taifa letu. Lakini hii Diamond Platnumz mwenyewe akaona pia si la kunyamaza, na yeye akaamua kulijibia. Na moja kati ya vitu ambavyo alivijibia ni kuweka wazi kwamba yeye kwa sasa ana vitu vingi vya kufanya, kwa sababu kupitia posti yake aliyokuwa ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba akiangalia katika jioni ya leo, sijui kipindi cha jioni nini, kwenye upande wa media ameshamaliza. Okay, bado vipindi vingine, akataja pale vipindi ambavyo vinaonyesha katika vinaendelea katika radio station yake, ambako alitaja Mashamshamu, alitaja The Switch, alitaja zile weekend shows na stuff kama hizo. Alisema jamani, naombeni mniache kwa sasa kwenye upande wa muziki, msitarajie mimi kutoa muziki wowote mpya kwa sasa. Niacheni kwanza nimalize na mambo ya media, then nitarejea. Kwa lugha nyepesi, hata wale waliokuwa wameandaa mabango, sijui wametumwa kwenda kutengeneza attention, bado mwamba amepiga chini kwamba hayuko tayari kabisa kufanya kazi yoyote kwa sasa, isipokuwa mpaka pale ambapo utaratibu mwingine atakapokamilisha. Kwa lugha nyepesi, yuko bize na kuendeleza media yake kwa sasa, hivyo hayupo tayari kuachia wimbo aina yoyote, naye kuna uwezekano basi yale mashabiki zake wasipate wimbo wowote kutoka kwa Diamond Platnumz hivi karibuni, kwa sababu ameweka wazi kwamba yeye mwenyewe hana mpango wala muda wa kuachia ngoma nyingine. Nini maoni yako juu ya kauli ya Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.